Miundombinu isiyo rafiki ikiwemo kuharibika sakafu na kuvuja kwa paa za madarasa katika shule ya msingi Sinde iliyopo manispaa ya Lindi mkoani Lindi inatajwa kuathiri hali ya ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi hasa katika kipindi cha mvua. Ni wazi kuwa mazingira safi ya ufundishaji na ujifunzaji ndio mwanzo wa mwanafunzi kupata matokeo mazuri katika mitihani yake darasani. Lakini hali imekuwa tofauti kwa walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Sinde ambapo changamoto ya miundombinu kwao imekuwa si jambo la kushangaza. Khomein TV imefika katika shule hiyo kuona hali ilivyo pamoja na kuzungumza na baadhi ya walimu na wanafunzi ambapo wanapaza sauti zao kwa mamlaka husika kuiangalia shule hiyo kwa jicho la kipekee.
Sisi tuna changamoto, mvua ikinyesha darasa letu linavuja, madaftari tunaweka dawati ili asilowe. Hata hivyo tukiweka ufungua dawati tunashindwa kuandika kwa sababu eneo linabana.
Madarasa mengine yamegambuka simenti, hayana simenti, mengine madirisha yametoka. Basi tunapokuwa darasani tunaandika, inavyonyesha mvua, mpepela ule unavyokuwa unafanya pale, basi maji yanapita, tunaloa, madaftari yetu yanaloa.
Shida ikinyesha mvua tunajibana bana darasani, tunatoa madawati, tunasogeza mbele, naenda kukaa mbele. Mwalimu akifundisha hatusikii kitu, tunakuwa hatuelewi.
Kwa maana hiyo tunaomba msaada serikalini ije tujengee madarasa yetu, itupe mabati, tutaishi vizuri na tutajisomea vizuri kwa pamoja.
Tunamwomba Mama Samia atujengee darasa jipya kwa sababu bati zimechoka, ikinyesha mvua tunakuwa tunaloa.
Kwa hiyo eneo inatakiwa iwe na mvuto, lakini akishafika hapa inakuwa yani kutokana na kuvuja na miundombinu kwa kama mfano ukiingia madarasani humo simenti iko mbovu, sio madawati yenyewe mabovu. Miundombinu hii yani ikiwa hivi yani inaondoa mvuto kwa wanafunzi, wanaona kama ni sehemu ya adhabu baada ya sababu wengine wanaanguka na kujiumiza. Kwa sababu wengine unakutana na nini unasikia tu peng huko dawati kigoko, mtoto uko chali nini dawati liko bovu, eh?
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Lindi Juma Mnwele amekiri kuwepo kwa changamoto ya uchakavu katika shule hiyo na kisha kueleza mpango wa halmashauri katika kutatua changamoto hiyo.
Shule ya msingi Sinde ambayo ipo kata ya Kitumbikwela ni miongoni mwa shule ambazo sisi manispaa tunakiri kwamba ni za muda mrefu na ni shule kongwe, lakini pia kama ulivyosema inakumbwa na uchakavu, na zipo jitihada tunazifanya labda kwa maeneo mengine, lakini kwa kuzungumzia Sinde, jitihada ya awali ambayo tumeifanya ni kupata usaidizi wa kupeleka vifaa vya ujenzi. Tutapeleka mifuko 100 ya simenti.
Hizi ni update za Khomein Online TV. Jina langu naitwa Ramla Masali, mwandishi wa story hii ni Hadija Omary. Pia usiache kusubscribe channel yetu Khomein TV YouTube uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu. Lakini tufollow kupitia Instagram Khomein TV, tufollow pia kwenye X ama Twitter na TikTok kwa jina moja la Khomein TV pamoja na Facebook.